We need more money, baby. You look so good in Jesus. Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
But I'll pray for you if you want.
Make sure you pray for me, okay? Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yeah. For money first and then.
Pray for the jealous people too.
Yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.
Amen.
Hivyo jiulize mtoto mzuri kama yule.
Ulishtuka.
Mwamba huyo au mwingine. Nikaenda kwenye account ya DJ7. Nikamwambia mwanangu, umeona hii? Baba, tusidanganyane, tutafute hela. DJ7, acha maneno mengi. Kwa hiyo hapo ajue watu wanamfundisha maisha kwamba vitu vizuri utakiwa kuwa navyo wewe mtoto mdogo, kaa chini. Na yeye amtafute kuku wake anastahili kuwa naye, aende naye wapi slipo B huko na C huko naye wakale bata.
Kuku.
So hapo kuku kibao tu, unajikamata kwa unachinja.
Wanaangaliana kimahaba hao vijana.
Waangaliane kimahaba, washikane, wachumiane. Wafanye nini? Tutafute hela.
Kwa hiyo unaona kwamba Harmonize amemkomoa 7 au sio?
Sio kukomoana, tutafute hela. Kwani kukomoana? Kula sio kukomoana jamangu. Hela.
Kwa hiyo ni kwamba mchawi ni pesa tu.
Basi. Ukiwa na hela ndugu yangu hata Nicki Minaj anashuka hapa.
Umesema?
Ukiwa na pesa unampeleka slip wewe huko na kula naye bata, anakusema bwana mwamba huyo. Hela pale, bila hela uendi pale.
Kwenye boti upande pale.
Kidimbwi pale. Wafikia element pale.
Wengi wanaona Harmonize kama anachezea pesa hivi.
DM zao zimejaa watoto wazuri kibao.
Kwa Harmonize.
Harmonize, Diamond, Alikiba, DM zimejaa watoto wazuri kibao. Ajibu asijibu anataka yeye tu. Apige simu wapi, ajibu wapi, anataka yeye tu. Wala hatumii hela. Watoto wanakuja DM wenyewe. Nikaja kwenda genge hapo. Basketball kidogo. Angalau siku moja tupumzike. Wao, sio yeye. Mimi na wewe ndo tunahangaika kwa watu wazuri huko. Ila baba mwenye hela hangaiki na watoto wazuri. Wenyewe wanakuja. Mondi hapa akiwasha viete zake tatu tu. Na watu zake kwa Coco Beach kule. Wanajaa kibao kuna viete. Akifungua mlango anaingia wenyewe.
Kuku.
Wala semi jo jo. Kuku anaingia wenyewe. Unajua kuku asubuhi ukimfungulia, jioni anarudi mwenyewe kwenye zizi hivi. Anaingia kati. Anakula maisha, anapita hivyo. Kwa hiyo wenye hela mastaa watumie hela kwa wanawake, chukua hicho. Mimi na wewe.
Una hela wewe?
Cha kwanza hicho.
Una bei gani?
Star ulizo una bei gani? Star aulizo una hela wewe? Una bei gani? Kila kitu kinaonekana mtandaoni.
Wewe star
Mimi na wewe.
Dingano una hela wewe? Una 300,000.
Mimi nikupe 300,000 wewe mpuuzi.
Kwa hiyo maskini akitongoza lazima aulizwe una bei gani? Unaishi wapi? Una nyumba? Una gari?
Mwanamke wala kuuliza una nyumba wala una gari. Mwanamke anataka hela. Mpeleke hotelini, mpeleke guest, mpeleke wapi? Dola hipo. Wala hataki nyumba yako wala gari yako. Ila cha kwanza,
una hela wewe?
DM hiyo. Nazo.
Bei gani?
Kiasi kadhaa njoo.
Sawa, nataka hoteli 50,000 40,000.
Anachagua yeye. Njoo. Sasa mdoo uwe na hela. Uwe na hela wewe. Hoteli 50,000 utalala wewe. Kiyoyozi. Na mwanamke anataka apigwe kiyoyozi muda wote, apige picha selfie, akawalingishia wenzake. Sio mpeleke guest uchwala.
Guest za wapi na wapi huko Simba.
Anataka mpeleke hotelini ghorofa moja, ghorofa mbili. 70,000 kulala laki.
Kwa hiyo Poshi kama guest za Temeke wapi hawezi kuingia.
Wapi? Poshi. Poshi Kilimanjaro ile. Wa Serena ile. Baba vipi umpeleke guest yule? Unampeleka hotelini. Kitana bedi wote nini?
Kwa hiyo zile level ni za hotelini.
Zile? Sasa level za ghetto zile. Umpeleke kwenye kunguni yule. Kama DJ7 watu wamempunguza. Mambo bwana tu tuache kidogo. Mimi nimeshatafuta hela sana huko. Nimeshajitengeneza sana, nimetumia dola huko. Wewe hela una unanipeleke mimi guest. Nipeleke hotelini, nenda kwa lift. Chwa. Chumba hapa na kule hotelini. Sasa unaona mtu yule. Umpeleke guest chumba kinye chote sikindani yetu.
Peleka hotelini hapa na Mbagala kuku. Anajimoya moya yetu hapa. Kwa hiyo vitu kama vile waacheni wenyewe.
Sema wanavyoangaliana, ukiangalia macho ya Harmonize na macho ya Poshy Queen, wanaangaliana kimahaba hao vijana.
Waangaliane kimahaba, washikane, wachumiane, wafanye nini? Tutafute hela. Mwanamke hawezi kuangalia tu macho ya kimahaba kama una hela. Ukiona mwanamke anakuangalia kimahaba, hata kwenye dadala, ameshajua mtonyo upo hapa. Ndio anakulegezea mwenyewe, anasema yes, ndio unasogea, mambo vipi?
Poa.
Nge namba kidogo. Anatoa namba. Lakini amekukazia bana, kwa kwenda kumuibia hivi kwa dada, wewe sogea bana huko. Ndio maana kwamba tutafute hela. Mimi mwenyewe sometimes kwa dada sasa kupata kwa sababu gani? Dharau. Umekaa mtu mzuri mmekumbatiana hivi. Wewe nataka mambo hayo. Bwana chukue bajaji mimi 3,000 yangu tu nafika zangu nyumbani. Naepusha vitu vingi huyu.
Wewe pesa ndio kila kitu. Pesa inavunja milima.
Mbona hali hayo? Utafuta ni hela. Sio Harmonize tu. Sio Diamond, sio Alikiba. Na wasanii wengine wote watafute hela ili waishi maisha mazuri. Raha ya msanii aishi maisha mazuri kama Harmonize.
Raha ya msanii.
Kila unachokitaka unakipata kwa wakati. Umeona sasa? Vitu vimetoka upande wa pili vimeenda upande wa pili. Hela. Ukiwa na hela kila unachokitaka. Sawa?
Nimeona pale comment ni nyingi kwamba Harmonize bwana amezima kelele zote mjini. Noise Harmonize kashazipunguza mjini hapa, anavuma yeye tu.
Harmonize kama maji ya kunywa. Sawa? Kila nyumba, yani kama maji ya kunywa. Kila nyumba maji yatakuwepo. Utagandikia udongo, utaosha nguo, utakunywa, utapikia chai, utafanya kila kitu. Hebu angalia alichokifanya Harmonize. Ile ngoma imetoka juzi. Jana. Juzi saa 6:30 maana yake si jana. Si ndio? Angalia huu mji ulivyotulia. Mji kimya. Kimya. Mji umetulia, mji uko kimya. Na hizi mvua hizi mashallah. Amani kabisa. Tunakunywa maziwa kwa amani sasa hivi. Maana ilikuwa kelele hapa katikati. Ila Harmonize aka Marioo wametuheshimisha na 2024 kwa mara ya kwanza tena.
Sawa.